Mtazamaji wangu, hujambo na karibu. Taifa la Ujerumani ukipenda GERMANY limeweza kutuma onyo kali kuelekea kwa utawala wake Rais William Samoei Ruto, wiki mbili tu baada ya kuweza kutia kandarasi mkataba wa Kenya pamoja na GERMANY kuweza kukwamua utawala wake Ruto kiajira. Mnamo Mei tarehe 18 siku ya Alhamisi, taifa hilo limeweza kutuma onyo la kutokuwa na imani kwao kuelekea kwa Ruto kutokana na kuwepo kwa viongozi ambao ni walaghai serikalini. Taifa hilo lilieleza viongozi ambao ni walaghai hapa nchini wameweza kuwadaa wajumbe wao nchini ili kuweza kujinyakulia kandarasi ya kuweza kuwasafirisha Wakenya kutoka nchini kuelekea Ujerumani kuweza kuwatafutia ajira. Kupitia kwa embassy yao jijini Nairobi inayoongozwa naye Kansela Olaf Scholz aliweza kuwaonya Wakenya kujihadhari na viongozi walaghai serikalini wanaowadanganya Wakenya kwamba watawapeleka GERMANY kuwapea ajira. Mnamo Mei tarehe 8 mwaka 2023, taifa la GERMANY pamoja na Kenya waliweza kutia kandarasi ya kuweza kuwapeleka Wakenya nchini GERMANY kuweza kuwapea kazi. Makubaliano hayo ya GERMANY pamoja na Kenya yaliweza kuafikiwa baada ya GERMANY kuweza kuona upungufu wa ajira hapa nchini. Makubaliano hayo yaliweza kulenga kuwapa Wakenya nafasi ambao wameweza kuhitimu katika sekta mbalimbali kuweza kutuma maombi yao ili kuweza kupewa visa, na endapo wangeelekea upande wa GERMANY wangefanya kazi katika idara mbalimbali kama vile healthcare, construction pamoja na manufacturing industry. Hatua hiyo ya ajira kati ya Kenya pamoja na GERMANY iliweza kupaswa ama ilikuwa inapaswa kuanzishwa hapa nchini baada ya kandarasi kuweza kutiwa na ingewapea maelfu ya Wakenya kazi ambao wameweza kusalia bila kibarua nchini hata baada ya kuweza kuhitimu kutoka vyuo vikuu pamoja na vyuo vya ufundi hapa nchini. Licha ya matapeli hao kutoka serikalini ambao wanataka kuwa brokers, utawala wake Rais William Samoei Ruto ulikuwa umechangamkia dili hiyo, sababu ingechangia kwa ukuaji wa uchumi wa taifa la Kenya kutokana na hela kutumwa nyumbani na wale watakaoenda GERMANY kuweza kufanya kazi.